Wamesema watalazimika kufanya usajili kutokana na mahitaji ya timu baada ya wachezaji wao wawili kuwa na majeruhi ya muda mrefu.
The issue of the open window, the coaches will give us their report, but I'm sure that there's one or two places where we'll want to strengthen our team. You know that Yakuba is injured for a long period of time. Shomari is out, also injured. So there's a number of injuries that will force us to recruit some of the players. Yes, it's true that we engage some of the players for the mini window. So we'll make announcements very soon. Yes, I can confirm that we are talking to some of the players. We'll make some changes for the coming second half of the season.
Dennis Nkane from Biashara United, Sure Boy Azam FC. Ni kweli ni wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans?
Tumepata mazungumzo na wachezaji wengi, maybe some of those that you've mentioned are there, but tumepata mazungumzo na wachezaji wengi. Tutaona by the end of the season wachezaji wapi tutawachagua.
Na kulikuwa kuna taarifa za mchezaji kama Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Young Africans.
Young Africans is very proud of the players that we have currently. As I said to you that the window period is open. We'll look at a number of players. So whoever is available, we'll engage. And as far as I'm concerned, the player you're talking about is contracted to his player. We must respect FC Berkane, where the player is playing. We must respect the club. He's contracted. So we cannot talk about other people's players. So yes, we are engaging with some of the players. We'll see before the end of the mini window who are we going to bring on board.
Okay, nikushukuru sana Senzo.
Karibu sana.
Okay, kwa nini vilabu vyetu vya Simba na Yanga kinapofika kipindi cha usajili ni kipindi cha kutengeneza furaha mbadala kwa wanachama?
Ndio na
Huwa wanasajili kwa upepo na mawimbi.
Ni nadhani ni njia ambayo imekuwa ikitumika miaka yote kwamba kunafanyika jambo ambalo litatengeneza hali ya hewa iendelee kuwa shwari. Kwa hiyo dirisha wakati mwingine huwa halitumiki kwa sababu ya mahitaji, huwa linatumika kwa ajili ya kuendelea kuweka bahari shwari.
Kutuliza mashabiki. Kwa hiyo amumuhitaji mchezaji fulani, lakini hebu tumsajili huyu ili tutulize mambo huko yaende vizuri.
Kwa hiyo yeah. Na unajua si bado si upinzani wetu hauwezi kuisha. Simba na Yanga na namna ya mashabiki walivyo ni watu ambao wanapenda furaha bila kujali kitu cha muda mrefu.
Unamdanganya au hata kama unamdanganya, lakini yeye ukimwambia
Yeah. Kwa muda huo anataka faraja tu, hata ikiwa uongo.
hata ikiwa ya uongo.
Na Luambano ulikuwa umesema hapa kuhusiana na kwamba kwa nini hawaimbii stejini. Unajua Tanzania tumefungua dirisha la usajili, lakini nchi nyingi Afrika bado hawajafungua, wanafuata ile kalenda ya kimataifa. Kwa hiyo mwezi Januari itakapo timu Januari mosi ni nchi 32 barani Afrika ukijumlisha na Tanzania ndio wanakuwa wamefungua madirisha ya usajili. Kwa maana yake ni sawa sana asilimia 72 ya nchi zote Afrika. Kwa hiyo kuanzia Januari kama kuna timu ambayo inahitaji wachezaji wenye mikataba kutoka nchi zingine, hapo ndo muda ambapo unaweza ukawapata. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu wao madirisha hawajafungua.
Kule bado imepigwa loki, kwa huku zinabidi zipigwe propaganda.
Mpaka Januari. Sasa unajua mpaka alafu unajua Afrika ilivyokuwa ya ajabu. Yaani kwa mfano mwezi wa 8 duniani kote si dirisha linakuwa imefungua nchi nyingi. Afrika nchi 29 tu. Ndio inakuwa dirisha liko wazi. Lakini Januari ndo wana nchi 32. Yaani ndo nchi nyingi zinafungua Januari. Kwa hiyo sasa hivi zitakuwa propaganda nyingi. Then ikifika Januari wale wenye pesa kweli wanaotaka wachezaji nje ya nchi ni muda sasa kwenda kupeleka fedha kupata hao wachezaji.
Ndio pale sasa wana make deal.
Lakini kama ambavyo Kiemba amezungumza, bado hatujui nini tunachokihitaji. Yaani tu mara nyingi hata usajili wetu wa ndani tunaangalia tu da huyu ambano asije akawaiwa na timu fulani, ngoja tu tukamchukue kwa sababu ya mashabiki.
Tumtulize.
Yaani shabiki sisi huyu akichukuliwa shabiki atatuonaje? Si unaelewa? Hata ndo hii sasa ndio inaendelea kufanana na ile sakata kama la Morrison. Yaani watu wanajua ukweli lakini kwamba sasa tutafanyaje? Tuipush hii tuitumie kisiasa kama ajenda, mwisho wa siku mambo mengine yaende.
Iende.
Ndio usajili wetu ulivyo, ndio staili hiyo mara zote. Kwa hiyo nafikiri kwetu usajili ni kweli kiufundi, lakini bado kuna asilimia za kisiasa kwa ajili ya mashabiki.
Unajua Clatous Chota Chama anaweza akarudi tena hapa Tanzania kwa sababu ya uhitaji au kwa sababu ya siasa za hizi za mashabiki wetu.
Anaweza kurudi kwa sababu vibaya Ile nani CV yake ambayo ameondoka nayo, kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani kwenye klabu aliyokuwepo bado hakuoneshi kama kumepatikana mtu ambaye anaweza kusema Chama sasa hivi hahitajiki.
Haija.
Hata ukiangalia vilabu vingi vya Tanzania bado ukimweka kwa namna alivyoondoka bado ana fiti kuingia kwenye klabu chochote. Kwa hiyo nadhani anaweza kurudi kwa sababu ya kile ambacho tayari ameshakifanya. Lakini pia anaweza kurudi sasa kwa ajili ya kutengeneza ile hali ya hewa ambayo tumetoka kuizungumzia.
Hivi Chama anaweza akafanya zile ruti kama za Okwi, zile kama ruti za daladala cha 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 alizozifanyaga Okwi miaka fulani.
Ya, inawezekana. Inawezekana kabisa. Sio jambo la kusema la kushangaza.
Unafikiri Chama kule kinawezekana nini kimemshindwa? Mazingira, sababu kule ni Morocco, Arabian country. Zambia, Tanzania.
Cha kwanza, mwisho wa siku mpira unachezwa na unachezwa kichwani, alafu miguu au viungo vingine ni kama silaha tu za kutendea kazi. Kwa hiyo nadhani inawezekana mazingira ya nje yakawa yameathiri uwezekano wake wa kufanya kazi ndani ya kiwanja. Na kama nje hakukupi nafasi ya kutulia na kufanya kazi yako vizuri, sidhani kama unaweza uka perform vizuri. Lakini pia kwa Chama sio mara ya kwanza kwenda. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho inawezekana kilimkwamisha mwanzo na ameshindwa kukitatua.
Alienda Al Ittihad ya Misri.
Ya, kwenda, nasema kwenda nchi za Kiarabu.
Kwa na aina na kule hata Misri ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo inawezekana ya kwa hiyo kuna kitu inawezekana kinachomfanya inakuwa ni ngumu kwake kuweza kucheza huko.
Ngoma nzito
Hata huku umeona mara mbili mara tatu, kila akitoka akienda ngoma inakuwa ngumu, akirudi hapa bado ana
akienda kule anashinda. Au kwa sababu kule hakuna pwani kibwawa.
Afu unajua Luambano kwa Okwi mimi nilikuwa namuona mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza Uarabuni.
hapana, sidhani.
Okwi kwa staili yake ya uchezaji. Lakini kwa Chama kutokuwa na nyakati nzuri ndani na nje ya uwanja, vyote vinawezekana, kwa sababu kwanza ndani ya uwanja hata staili yake ya uchezaji. Unajua nilimwona ile game dhidi ya wale Sud waliofungwa ile 1-0 ile juzi, aliingia dakika 46. Unajua ile timu inatembea sana. Waarabu nimegundua wanatembea sana.
Kasi.
Kwa hiyo yeye kinachotokea mpira ukifika kwake ili aende na touch ya timu, aitoe pasi kwa haraka sana. Mwanzo alikuwa na uwezo wa control mpira, lakini unakuta wakati ana control watu washafika, washazidi mpaka wako kwenye offside position. Kwa anachotakiwa kukifanya kwake mpira uwe kama ngazi tu, upite wengine wa control.
Unapita.
Sasa style ya uchezaji ni tofauti, hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini nafikiri sehemu ya pili, unajua nilifuatilia Berkane, unajua ule mji jiografia yake Luambano ni ngumu sana. Ni ngumu, na hata nimuulize mchezaji mmoja wa Tanzania yupo Morocco, anasema kwa namna ambavyo Berkane ilivyo na namna ambavyo utamaduni wa huku, yani huku kaka tunacheza kwa sababu wengine tumekuja kutafuta maisha. Soka la Tanzania litupi pesa ambayo tunapata huku.
Tunaitaka.
Lakini kwa Chama kuna pesa ambayo kule kwake anapata Tanzania, ukijumlisha na ufalme aliokuwa nao, yeye anaweza kaishi maisha ya Tanzania. Lakini kama mimi, yeye anasema kama mimi nilikuwa napata ile sehemu hata nusu ya mshahara wa Chama na maisha yale ambayo yeye anapewa Tanzania, ingekuwa ngumu hata mimi kubaki Morocco. Wewe unakuta ni lifestyle pia.
Kwa hiyo unaona kule kuishi ni sehemu ngumu.
Sasa huko kila kitu unapata bure. Kiemba hapo siku moja legend hapa alisema mpaka leo yeye kwenye daladala au kwenye usafiri anaweza akapata huyu Kiemba bana mwacheni. Unajua ile
Vitonga vingi kwa sababu ya umaarufu. Si ndio maana nasema kule hakuna pwani kibwawa.
Sasa hakuna ile fair kwamba umefika dukani kwamba
Unaweza ukazunguka mitaa miwili mitatu usimuone mtu, ila ukaona binadamu lakini mtu usimuone. Umeona bwana, unasema huku bwana nchi gani huku? Ukiangalia hivi amna mtu akipita ile huku, watu wanakuimba ile, fulani, kule watu hawajui huyu nani.
Kila mtu yuko busy na issue zake.
Kila mtu yuko busy na issue zake.
Unaona Luambano, umeona huko
Kama mpiga piga hivi nini tu vyombo, unakuta vyombo vya kupiga piga ovyo ovyo uvioni.
hakuna muda wa ibada, watu hawataki kukuona baa.
Sasa kwani hivi vitu hawavizingatii? Wakati unajua wakati mwingine unapotaka kwenda sehemu si unavizingatia. Kiemba wewe katika kucheza kwako hapa pa sawa Bongo hapa labda ulivyocheza, kuna sehemu mlikutana mazingira magumu mpaka ukaamua kama hivi bwana mimi hii timu nataka, yani ni sio kwamba kushindwa kucheza mpira, mazingira tu yale, kwa sababu kwa mazingira haya bwana mimi hapa nitaondoka.
Mimi sijawahi. Sawa, mimi mwenyewe maisha nilotoka ni magumu kuliko ya mazingira ya timu.
Kule Kwa hiyo basi hiyo umemaliza.